Wataziyatu fil haqiqa, na ta'ziya yani kumpa mtu mkono wa matanga, laisa tahnia, si pongezi, kama dhannaha ba'dhu alawam, kama vile ambavyo baadhi ya awamu walivyodhania hivyo. Yahtafilu biha, anasherekea kwa matanga. Watudha laha alkarasi, ukawekewa na viti. Watuqadu laha shumu, na mishumaa ikawashwa. Wayuhdharu laha alqurrau walat'ima, kukaletwa wenye kusoma Qur'ani na vyakula. Bal hiya tasliyatun wa taqwiyatun lilmusabi an yasbir, bal ni maliwaza na kumpa nguvu yule aliyepatwa na msiba aweze kusubiri. Walihadha lau anna ahadan lam yusab bilmusiba, lau angelikuwa mtu hakukumbwa na msiba, kama lau mata lahu ibnu am, kama vile mtu lau angelifiwa na mtoto wa ammi yake, yani ule msiba haukumgonga, waweza kuwa umefiliwa, lakini si kama mtu ambaye aliyefiliwa na mtu wa karibu na ule msiba ukamwathiri. Walam yahtamma bihi, ule msiba haukumtia hamu, fa innahu la yuazza, mtu huyu hapewi ta'zia. Walihadha qal alulamau rahimahumullah, wamesema maulama, tusannu ta'ziyatu lmusabi, sunna kumpa azaa yule aliyekumbwa na msiba. Walam yaqulu tusannu ta'ziyatu alqarib, na wala hawakusema ni sunna kumpa ta'zia yule mtu wa karibu. Anaweza kuwa mtu wa karibu lakini ule msiba haujamuumiza. Lianna alqariba rubbama la yusabu bimauti qaribihi, huenda asihuzunike kwa kufiwa na yule jamaa yake wa karibu. Walbaidu, na mtu wa mbali, yusabu liquwati sadaqatin bainahuma mathalan, na mtu wa mbali ule msiba ukamuumiza kwa kulingana na urafiki wa karibu aliyokuwa nao. Mathalan, aweza mtu kufiwa na mtoto wa mjombake, mtoto wa shangazi, na ule msiba kwake haujamuathiri, lakini kinyume, moja katika marafiki wa yule aliyekufa ule msiba ukamuathiri sana. Sasa huyu ambaye msiba umwathiri ndiye anayetakiwa kupewa ta'zia, na yule ambaye yule msiba haujamuumiza la yuazza. Fataziyatu lilmusabi la lilqarib. Sheikh asema ta'zia ni ya yule aliyepatwa na msiba uliomuathiri, si kwa yule wa karibu. Amma alana maa alasaf inqalabat almawazin. Sheikh asema ama hivi sasa hali zimebadilika, wasarat at-ta'ziyatu lilqarib, ikawa watu kupeana ta'zia kwa ukaribu. Hatta wa in kana qad fariha wa daraba at-tubul limauti qaribihi fa innahu yu'azza, hata lau angelikuwa ule msiba uliomfikia yeye amefurahi, pengine kapiga hasa ngoma na mtu akafiliwa na akapiga ngoma akasherekea hasa, afadhali afe yule. Rubbama yakunu ba'dhu an-nas faqiran, huenda baadhi ya watu ni mafukara. Wa bainahu wa baina ibn ammihi mashakil kathira, na baina yake na mtoto wa ammi yake kuna mashakil, na yule bin ammi akafa akawa ameacha mapesa. Hal yafrahu idha mata ibn ammihi fi hadhihi alhal au yusab? Je, anafurahi ama anakuwa na huzuni? Ashaka ghaliban yafrah, maana ajua atapata nini, atapata urathi, sio? Wayaqulu alhamdulillahi alladhi khallasani, alhamdulillah ambaye Allah ameniepusha na mashakili yake, warathani malahu, na akanirithisha mali yake. Fahadha, mtu kama huyu la yuazza. Au pengine mtu amemuua babake mwenyewe, sasa utakwenda kumpa pole yule, ilhali yeye mwenyewe ndiye kamuua, pengine kamuua ili apate zile mali, mbona mzee hafi tukarithi? Sawa. Famithlu hadha la yuazza, hadha yuhannau. Lau aradna an naqula shay'a, lau kuna la kusema basi huyu twasema atakiwa apewe pongezi. Walmuhimu annahu yajibu an na'lama, ni wajibu tufahamu anna taazi, kwamba kupeana ta'zia mkono wa tanga, innama hiya litaqwiyati almusabi ala sabri wa tasliyatihi, ni jambo ambalo ni la kumpa nguvu yule aliyekumbwa na msiba na kuwa na subra na kumliwaza. Fayukhtaru laha min alkalimati afdal, yatakiwa watu wamtafute maneno ambayo ni bora zaidi, ma yakunu wa aqrabu ma yakunu litazia, wala ahsana min alkalimati allati saghaha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, wallahu almuwaffaq.
Na hakuna maneno mazuri zaidi ya yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyompa ta'zia binti yake kwa kufiwa na mwanawe aliposema, murha faltasbir waltahtasib fa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma.